Kwa maana ni mtoto wa kifalme, lakini yeye hajui. Praise the living Lord. Ni mzuri wapendwa, kuweza kuingiana na kuweza kufanya kazi katika mamlaka ile Yesu mwenyewe amekuwekea mbele. Alisema katika Yeremia, na nitawapea wachungaji ambao wako na roho yangu, watawalinda, watawachunga, watawaonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yale mengine wapendwa, ni kwamba ni lazima ujue, kando na haya yote, hauwezi kuwa mtiifu kamili na huwezi fanya mambo ya kiroho ufaulu kama Roho wa Bwana hakusaidii. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio tunaruka, hapo ndio tunasaidika. Kuko na tofauti ya vile watu hufanya mambo, na kuko na tofauti ya mapenzi ya Bwana. Mapenzi ya Bwana tunasaidiwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yohana Mbatizaji akasema, mimi nimewabatiza na maji, lakini yule ambaye anakuja nani? Yesu wa Nazareti, mwokozi wa maisha yetu. Hata sina nguvu ya kufungua viatu zake, na yeye atawabatiza na Roho Mtakatifu na moto. Bwana Yesu asifiwe. Atawabatiza na Roho Mtakatifu na nini? Roho Mtakatifu Roho Mtakatifu hataweza kukuongoza kwa kila jambo, atakueleza kila jambo, utakuwa rafiki yake, atakuonyesha rafiki ni nani, atakuonyesha ni wapi utaenda kutoa dhabihu yako, atakuonyesha ni nini ambao ni effective katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Atakuonya. Atafanya nini? Atakuonya, atakuambia hii tabia ya kukaa kuja kanisani leo una pulpit ile wiki ingine, anakuambia ni aibu na unachukia hiyo jambo sana. Bwana Yesu asifiwe. The difference between us katika nyumba ya Bwana ni Roho Mtakatifu. Kuko na watu hawaonywi, kuko na watu hawana mtu wa kuwakosoa, kuko na mtu hawana roho wa kuwakosoa, watu ambao hawa hawapangiwi wala hapangingwi. Sasa shida ikawa yeye anatembea tu na anakuwa vulnerable to this world. Na hii dunia ni mbaya, na tuko na adui anaitwa Shetani ambaye anajua ni kitu gani roho yako inataka, anahakikisha imekupea hiyo na kuambia wengine ni maadui zako wakiwa sio maadui zako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati mpendwa utakao nyenyekea katika mamlaka, utapata hekima na ufunuo wa neno la Mungu. Hii Biblia imesomwa na watu wengi sana, imesomwa na maprofessors, imesomwa na walimu wa dini, imesomwa na theologians, lakini ni Mungu hupeana ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na Mwethiopia alikuwa anajaribu kusoma katika Matendo ya Mitume 8, na maandiko anasema hakuelewa wala hakujua. Ilimbidi Mungu aongoze Filipo mpaka kwa yule mtu ili ampee ufunuo. Bila ufunuo, bila nini? Ile ufunuo, ile Biblia ni maandiko mengine. Ile Biblia ni ya kidini, na dini ni ya watu. Dini ni ya nani? Ni ya watu. Wanaketi chini wanasema tutaandika maombi ya Disemba ya 2023, na wanaandika hiyo ndio wataomba. Hataki kujua kama Yesu atakuwa amekuja ama atakuwa amekuja. Watu wa dini wanasema mtu akisema ameokoka ndio aweze kuimba hapa, tutamwangalia mwaka mzima. Bwana asifiwe. Watu wa dini ni hatari. Ndio akina Kayabas walisema Yesu afuati amri zake, na wakapanga njama wakamuua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawakujua ya kwamba Yule ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ni mzuri wakati unapojenga madhabahu personal, ni mzuri kuelewa adui wako. Bwana Yesu asifiwe. Na adui mkubwa ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Adui mkubwa wa kiroho yako ni wewe. Haleluya. Wewe ndio rahisi sana kushirikiana na shetani kujimaliza. Na maandiko tunaambiwa tuangalie ile dhambi inayoturudia sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaelewa adui anatumia njia gani kukufikia, ile njia ile dhambi unadili naye, ile daraja unaibomoa. Bwana Yesu asifiwe. Ile daraja unaibomoa, na yeye hatakubali uibomoe kwa urahisi. Mtapigana. Haleluya. Mtapigana. Unajua ni kitu gani inapiga hodi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni kitu gani ilitendeka maishani mwako wakati hukuwa umeokoka, hata wakati ulikuwa umeokoka, ni agano gani ulisulutishwa na shetani kinyume na wewe? Wewe unaotaa ndoto za aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Unaotaa ndoto za aina gani? Pigana na hiyo, na ukipigana usiachie hapo, unapigana mpaka Yesu wa Nazareti atakaporudi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema wakati mtu ameokoka, ile pepo ilikuwa ndani yake. Gani ile pepo? Bwana Yesu asifiwe. Wakati hukuwa umeokoka, ulikuwa na pepo inakulinda usiokoke. Ulikuwa na pepo inakulinda ufanye kama vile madhabahu ya kwenu inataka. Unapookoka, Mungu ana assign malaika. Ndiposa maandiko inasema katika Zaburi 91 kana kwamba hataamuru malaika yule wako akuinue usijikwae miguu kwa mawe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikuambie, kujikwaa sio miguu peke yake. Kwa Kiswahili kujikwaa ni kwa miguu peke yake, lakini unaweza kujikwaa na mdomo, unaweza kujikwaa na masikio, unaweza kujikwaa na macho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukienda kuangalia pornography utajikwaa, na yale madhabahu ya internet ya pornography inahakikisha wewe unakaa hivyo na unaishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Identify your weakness. Identify your enemy. Na pigana naye mfululizo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vita haiishi mpaka uikamilishe. Maandiko inasema katika Samueli wa pili 3:1 kana kwamba kulikuwa na vita mrefu katikati ya nyumba ya Saulo na nyumba ya Daudi. Haleluya. Vita ya muda mrefu, sema vita ya muda mrefu. Vita ya muda mrefu. Haleluya. Lakini the good news ni kwamba nyumba ya Saulo ilishindi kuisha. Nyumba ya nani? Ya Saulo. Nyumba ya umasikini itazidi kuisha ndani yako. Haleluya. Nyumba ya dhambi ya kunajisiwa itazidi kuisha ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nyumba ya ulevi itazidi kuisha ndani ya maisha yako. Iko ndugu hata kama ameokoka, akipita karibu na mbaa anasema yenyewe nimelipa gharama kama sitaingia hapa, na anasikia hiyo harufu ikiwa mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo harufu unasikia mzuri, mbaa ikinuka na hiyo kelele, unaona afadhali ningekuwa hapo ningerukaruka. Unatamani kuwa mlevi kidogo. Hiyo itazidi kuisha. Itazidi kufanya nini?
Vita ya muda mrefu, sema vita ya muda mrefu. Usiache, unaweza kuachia ianze kukua tena. Lakini maandiko yanasema kwamba nyumba ya Daudi ilizidi kuinuka. Haleluya. Tunaongea kuhusu personal altars. Praise the living Lord. Na iko na manufaa yake. Iko na nini? Iko na manufaa yake. Iko watu hapa akiingia kwa matatu, kama kulikuwa na devil worshiper, anaondoka, anatoka hiyo matatu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ile madhabahu umebeba ina reflect the glory of God na haiwezi kuendanisha na ile. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Iko watu wakianza kuomba tu, wacheni tuombe peke yake, maagent wa shetani wanakuwa under arrest. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tulienda mahali ingine, Monica ndio anajua, nikaambiwa niombe. Nilipoanza kuomba wakaanguka. Wakaanguka. Sio ati niliwawekelea mikono, na sio ati napenda kuwekelea watu mikono waanguke, hapana. Lakini kulingana na nguvu ya madhabahu, ile kitu wamebeba inawaangusha. Inawaangusha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuko na watu ambaye anaweza kuja kukukoni, lakini mnapoongea mkiangaliana, yeye anasahau alikuwa anakukoni. Anakuambia maisha ni magumu, mambo mengine lazima tufanye. Na kwa maana damu yako imesikizana na damu yangu, mimi ninaona tufanye hii na hii. Sio damu imesikizana. Sio damu imesikizana. Sio damu imesikizana. Hawezani na hiyo madhabahu. Hawezi, ameinamia madhabahu iliyo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ameinamia hao madhabahu. Walikuja kushika Yesu, wakamuuliza, wewe ndiyo Yesu wa Nazareti? Akawaambia ndio. Wakaanguka. Wakaanguka mangala. Bwana asifiwe. Walipoanguka hawakukimbia. Kwa nini? Ilikuwa ni mapenzi ya Mungu wamushike. Kwa hivyo wakaamuka tena, wakamuuliza tena. Bwana asifiwe. Ile madhabahu iliwaangusha ndio iliwaamu, na wakakuja kuuliza tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wakauliza, wakaanguka tena na wakaendelea. In normal circumstances wangekimbia. Wangefanya nini? Wangekimbia. Bwana Yesu asifiwe. Tukubali tuvikwe Roho Mtakatifu na tuvikwe moto. Moto ni wa vita. Haleluya. Na Mungu wetu ni wa vita. Hapana jitangazia jamhuri ya Aramu ati wewe haukuangi na shida na mtu, ati wewe haukuangi na Bwana asifiwe. Haleluya. Kama wewe upigani umepigwa. Kama wewe upigani umefanya nini? Umepigwa. Sisi tunapigwa na tunakataliwa na tunatengwa. Haleluya. Kwa sababu tuko kwa vita. Lakini hakuna siku watasherehekea kwa sababu ya ushindi wao. Haleluya. Haleluya. Farao hakujua ya kwamba atamalizia namna gani. Ile madhabahu ilikuwa katika wana wa Israeli, ilikuwa inamfanya yeye kipofu, asione anapiga nani, ili siku moja apanue mdomo. Siku moja afanye nini? Apanue mdomo, ashangae hala. Bwana Yesu asifiwe. Alikubali kudanganywa. In normal circumstances, yeye angeita hata Musa na ndugu yake Haruni waishi ikulu. Wao anamwambia mnataka Mungu tu. Mungu anasema tufanye nini? Mungu anasema tufanye nini? Anamwambia yeye mfalme ishi milele, lakini achilia wana wa Israeli. Anambia mimi nitaachilia wana wa Israeli, lakini nyinyi sitawaachilia. In normal circumstances. In the natural way. Bwana Yesu asifiwe. But in the supernatural way hakujua afanye nini. Hata leo ukiinua madhabahu yako, Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. You will have dominion. Dominion over wherever you are. You have dominion over your environment. Bwana Yesu asifiwe. Sio kurogaroga ovyo ovyo. Sio kufanya nini? Kurogaroga. Mtu ameokoka arogwi. Mtu ameokoka afanye nini? Arogwi. Lakini na wewe kama hutaki kurogwa, kubali upangwe na Roho Mtakatifu. Usipopangwa na Roho Mtakatifu, sawa, naye wachawi watakupanda. Bwana Yesu asifiwe. Ukiinua madhabahu yako, Watakutafuta katika zizi lao wakukose, wawe hawajui ulienda wapi, ilifanyika namna gani. Wakikutana na hao wanakuita Baba Bernard, na kumbe wewe ni Baba Philip. Haleluya! Hawajui, wanaona utukufu ndani yako. Haleluya! Kuko na mambo ambaye iko na effect katika personal madhabahu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni yale mapepo ujaribu kufanya, na sio lazima ya faulu. Bwana Yesu asifiwe. Sio lazima yafanye nini? Kuko na familiar spirit, kuko na monitoring spirit, kuko na mapepo ambayo yanaongea kama babu yako. Yakikutokea usiku yanaanza kukupea instructions. Ukifuata hizo instructions, wewe umekuwa mtumwa tayari, na yatakunyanyasa, yatakumaliza, yatakuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati mnaenda huko nyumbani, inakuwa ni siku ya ngeti tungera, alafu mnakaa chini, mnaita yule mzee, anachinja damu, anamwaga kwa mchanga na anaongea yale maneno. Baadaye dada moja anasimama ananiambia mimi, anawaambia mama na mama alikufa 10 years ago. Anawaambia mama, mimi halinitokezea, na akasema hivi na hivi na hivi. Na wapendwa, sio mzuri kuweza kukashirisha wazazi wetu. Bwana asifiwe. Ujue hiyo ni kitu kibaya, kikatae. Sema nini? Kikatae. Jambo lingine, iko kitu hufanywa, na ile kitu hufanywa kitu inaitwa ukumbusho. Hufanywa nini? Na inakaa mzuri sana, imekubalika na kila mtu, ikubalika na wasomi na wajinga, imekubalika na watu wa dini na hata wasio wa dini. Ati kila mwaka mnaenda kupeleka maua kwa kale kaburi. Wacha nikuambie, hiyo inakunyonya wewe uliokoka. Wale wengine hawana shida, lakini wewe inakunyonya, wewe inakuingilia, na hakuna mtu hako andui wa hiyo family kama wewe. Na ukiwekwa hiyo mtego unamaliziwa pale. Haleluya, unamaliziwa pale. Hayo ni madhabahu mengine. Na wewe wakati uliokoka, nimekuambia umekuwa wa family ya royal priesthood. Ukichanganya ikiwa mbili, ile inakuondokea. Maana roho wetu ang'ang'ani na binadamu. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Mambo ambaye unjaribu kuongea, mambo ambayo unjaribu kufanywa katika yale madhabahu ya manyumbani, madhabahu ya nchi, madhabahu ya jamii, na inaingilia mambo yako, inaingilia family yako, your family, kupitia kwa your family. Watatarget your family, waiharibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hao wanaishi mzuri kwa sababu ya hiyo madhabahu. Wewe ndio umeokoka ukajitenga. Item number 1, wanaharibu hiyo familia yako, wanaharibu watoto wako, wanaharibu ndoa yako. Ukijua wewe unawazuia. Bwana Yesu asifiwe. Ukifaulu kuwazuia hao other family members wanaanza kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Ingine ni ngumu kwa sababu ya yale ambao mulitendewa, lakini hakuna kitu kingumu na Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aishiye milele. Bwana Yesu asifiwe. Wanaingilia health yako. Kama hiyo mboma ni mboma ya mashida, ni mboma ya maugonjwa fulani, au wengine wanaweza kuwa wamesamehewa, yote inamulikiwa kwako, na unatembea na hiyo magonjwa. Hiyo magonjwa ili usimwabudu Mungu kwa roho na kweli. Unakuwa wewe umeokoka lakini uko na shida, wanakuita si ukuje. Kwa nini ukiwa na shida huwezi ukaja tukuchangie tukupeleke hospitali? Ile pesa wanaokuchangia imerogwa. Ukiingia katika hiyo mitego, basi unaachana na hiyo wokovu, na unaanza kusema kanisa haikukusaidia. Unaona iko watu wengine wa kanisani, yeye mzazi anakuwa mgonjwa na anawaficha kwa sababu anatafuta fitina na nyinyi.
Ni ile madhabahu ya kwao inamfuruta kumtoa kwa hii madhabahu, maana hii madhabahu iko na uwezo wa kumsimamisha, lakini ile madhabahu ingine inapigana. Na angetaka atoke kanisani hivi hivi, ati mimi nimeokoka, kila kitu ni mzuri, kanisa ni mzuri, ati nilitoka polepole. Anataka atoke akisema watu wameokoka hawana upendo. Na tuseme imani kubwa. Si ni kweli? Nimeona hata watu wanafiwa na dada yao na wanakaa chini wanasema wasiniambie. Wasifanye nini? Wasiniambie. Sasa mimi nilipojua, na mimi sikuwa ninaelewa, huenda ikawa ni kitu gani. Naona kama ni kuchukiwa kwa bure. Naona kama because it can be either way. Naweza kuwa ni mimi ninaandamwa na roho ya kukataliwa, naweza kuwa ni wale wanaandamwa na madhabahu ya kwao. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi najisukumia kwenda kwa hiyo mazishi, lakini nikakuta kwamba ni wale watu wanasemanga mazishi kwa Murang'a, kumbe inaenda Kirinyaga. Bwana Yesu asifiwe. Maana vile vile Mungu atakulinda hata yale hujui. Haleluya. Ndugu yako atakukasirikia, uchukue unga na kila kitu mpelekee, umwambie nisamee. Mungu akikataa, unaenda kwa ndugu mwingine, ama unaenda unakuta waliama. Kwa sababu ni Biblia inasema tutapunish kila disobedience when our obedience is fulfilled. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watajaribu kuangalia afya yako, watajaribu kukuweka alama. Bwana Yesu asifiwe. Ni mzuri kuwa na authority mpendwa, na ukiwa katika kanisa hili ukijihisi ya kwamba shida ninayopitia ni kwa sababu ya madhabahu inayonidai, ona pasta wako, kaa chini ya pasta wako. Wacha kuanza kusema pasta hapatikani. Mwenye alikuambia hivyo yeye ni mtumishi wa shetani katika kanisa hili. Pasta anapatikana, maana analalanga Kenya na tena Mwea na tena Makawani, sinjalala mahali ingine. Bwana asifiwe. Kama siko safari Ngurubani ama Kambiti, niko kanisani. Na mtu anakuambia pasta hapatikani, mwambie na wewe umjui. Bwana asifiwe. Haleluya. Shetani akifaulu kuna njisi mtu, akifaulu kuna njisi mtu asasa kupitia kwa rape, hiyo kitu, hiyo alama ni ngumu kutoka. Lazima ushirikiane na pasta wako, na hiyo itadai familia yako, hiyo itadai ndoa yako, hiyo itadai watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Kama mama yako alifukuzwa kwao kwa uchungu na akasikia uchungu sana, unjue kama alikuwa amemaliza miaka 4 kwa ndoa, hiyo miaka 4 ikiisha, hata bwana yako hata akiwa ameokoka ataanza kukupiga mateke ili mkosane akufukuze. Maana yale madhabahu inataka kuharibu ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ikiwa baba yako alioa na akapotea baada ya miaka 3 na akapotea kabisa, mama yako akaishi akiwalea peke yake kwa uchungu, akiongea mabaya, hata wewe ukioa baada ya miaka 3 utaanza kuandimaya kuhama Chuka uende Murang'a. Kila wakati ukipita tu unaona afadhali ningekuwa na nyumba Murang'a. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jenga madhabahu, ile madhabahu itakutetea na utaishi maisha iko na furaha na iko na ushindi. Na kila jambo ngumu katika maisha yako utaiona, utaidentify na utaweza kuresist the devil, na shetani atashindwa na utaishi maisha ambayo iko na ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko husema hivi, wale wanaonipenda ninawapenda, na wanaonitafuta kwa bidii watanipata. Yesu akasema, wale ambao wananipenda na maweka maisha yao kwangu, na mimi wakati watakapokuwa kwa shida, asemi watakuwa na shida, watakaokuwa na shida mimi nitakuwa pamoja na hao. Haleluya. Na anasema na nitawakomboa kwa shida zao. Ni Yesu atatukomboa kwa shida zetu. Haleluya. Aishi hapo wapendwa, Anasema na nitawainua, nitawainua. Praise the living Lord. Aishi hapo wapendwa, anasema na nitawapea siku nyingi waishi. Sisi sio watu wa kukufa ovyo ovyo. Haleluya. Sema mimi sio mtu wa kukufa ovyo ovyo. Kiolela olela. Na ishindwe katika jina la Yesu. Wale watu wanajua Kikamba zamani. Mzee alikuwa anaishi zamani na mpaka kichwa inambaki peke yake. Anasema nitumaniwe mzee fulani akuje. Huyo mzee anakuja anamtoa kakitu kwa kichwa. Sa! Akitolewa anakufa. Kama wachawi wanaishi ile miaka wanataka hapa duniani, na mimi ambao niko na covenant ya damu nitaishi miaka mingapi? Haleluya! Haleluya! Kwa nini usiamini? Ni uchawi ndio inakufanya usiamini. Kwa nini usiamini? Ni madhabahu ya kukusabaratisha. Sema nitaamini katika jina la Yesu. Kama Musa aliishi miaka 120, hata mimi nitaishi miaka 120. Simuona kuko na watu wanaishi miaka 120 na ako na nguvu kuliko wengine wa 60. Bwana asifiwe. Na sio maisha ya taabu. Kila wakati mkienda mazishi mnasomewa na watu wamevaa nguo nyeupe kana kwamba miaka ya binadamu ni 70 na ni ya taabu kutoka hapo. Hata unashangaa. Na sijui ni wapi tulikuwa mazishi na si wapi, nijui ni wapi tulikuwa kwa mazishi. Watu wakaambiwa mjue kila wakati wowote mtakufa. Wakasema ni kweli. Kila mtu akisimama anasema hata mimi nimejua sasa any time naweza ku. Oh, wait. Nikasimama nikawaambia na amkufi. Ni wapi? Ni wapi nikumbusheni? Ni nani tulikuwa naye kwa mazishi kama hiyo? Nilienda mazishi peke yangu. Watu wa kanisa hawakuweko. Unakumbuka? Kila mtu anasimama anasema enyewe nimejua nitakufa. Ha? Hata sio lazima nifikishe kesho. Utaishi. Sema nitaishi. Nitaishi. Utaishi. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka utangaze, wacha kuwa na roho ya mpinga Kristo. Wacha njipinga wewe mwenyewe. Utaishi miaka 120. Bwana Yesu asifiwe. Miaka zaidi ya 100. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akupee neema. Usifikishe miaka 100 ukiwa una limp, unaenda koso koso koso, uwe bado na nguvu ya kusimama na kusema haleluya. Sasa watu wote wakikubali watakufa anytime. Si hata shetani mwenyewe anaenda mbinguni anaambia Bwana, iko watu wengi wanataka kufa, hata kama corona imeisha, leta kitu kingine tafadhali. Sema sitakufa katika jina la Yesu. Nataka ukasimame, haleluya, na ukaambie Bwana akusaidie kujenga madhabahu personal, madhabahu personal.